Yes, okay. Naam, ni katika habari ambazo zimeweza kutufikia hapa mezani hivi punde kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambako huyo ni mwenyekiti wa Chadema wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amempa siku 5 aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa, huyo si mwingine bali ni mchungaji Peter Msigwa, kuomba radhi. Asipofanya hivyo ajiandae kulipa fidia ya shilingi bilioni 5 mahakamani kutokana na madai ya kumkashifu na kuharibu chapa yake kutokana na matamshi ya Msigwa yaliyotolewa hadharani baada ya kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Katika barua hiyo, yani notisi ya madai iliyotolewa Septemba tarehe 2, 2022 ikiwa na sahihi ya tarehe 4 Septemba 2024, mawakili wa Mbowe ambao ni Hekima Mwasipu na mwenzake kutoka Matwiga Law Chambers, Msigwa anadaiwa kutoa matamshi ya uongo na kumchafua Mbowe mbele ya umma. Msigwa alitumia majukwaa ya mikutano ya vyombo vya habari na hata mitandao ya kijamii kutoa madai ya kumkashifu mteja wetu, ameeleza huyo ni wakili Mwasipu wa Mbowe. Na imeelezwa kuwa Msigwa alidai kuwa Mbowe ameanzisha Mbowe Foundation na anatumia chama cha Chadema kwa manufaa yake binafsi. Katika moja ya mikutano yake Msigwa alinukuliwa akisema mwenyekiti wa Chadema amegeuza chama cha Sakosi, fedha za chama zinaishia kwenye taasisi binafsi na si kwenye akaunti za chama. Mawakili wa Mbowe wameeleza kuwa matamshi hayo yameathiri sifa ya Mbowe ndani na nje ya Tanzania, hasa kutokana na nafasi zake mbalimbali kimataifa, ikiwa ni pamoja na kuwa naibu mwenyekiti wa Umoja wa Vyama vya Kidemokrasia vya Afrika DUA. Mteja wetu anaona maneno yote yanazungumzwa na kunukuliwa hapo juu katika maana yake ya asili. Muktadha ni msemo kuwa ni kashfa, dharau na kudhuru sio tu sifa yake binafsi bali pia kwa familia yake yote, marafiki, taaluma, siasa, jumuiya ya biashara, jumuiya ya kidini, marafiki na rika. Maeneo haya si chochote lakini ushahidi dhahiri wa nia mbaya dhidi ya mteja wetu, imeelezwa na mawakili. Mbali na hilo, Msigwa alidai kuwa Chadema Digital, ambayo ni huduma ya usajili wa chama, inamilikiwa na kampuni binafsi na kwamba Mbowe anatumia fedha za chama kwa manufaa yake binafsi. Hali hii inaleta hasara kubwa kwa mteja wetu, kwani sifa yake ya kiongozi wa kisiasa, mfanyabiashara na mwanafamilia imeathirika sana, alisema wakili Mwasipu. Na kwa mujibu wa notisi hiyo, Msigwa anatakiwa kuomba radhi kupitia machapisho katika magazeti mawili, moja lenye kuweza kufika nchi nzima na lingine ambalo linaweza kuwafikia watu walau wa kanda ya kulipia fidia ya shilingi bilioni 5, na sivyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Okay, naam, ni taarifa hiyo ambayo imeweza kutufikia hapa mezani. Comment zimeweza kutoka, comment ni nyingi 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 hapa tukizisoma, tukianza na huyo anaitwa Bwana nani? Bwana Saidi, anasema mkubwa, tunaweza kuona chanzo cha habari yako kama comment ni nyingi. Comment ni nyingi kutokana na hii taarifa ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amempa siku 5 aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa mchungaji Peter Msigwa kuomba radhi na kulipa fidia ya shilingi bilioni 5 kutokana na madai ya kumkashifu na kuharibu chapa yake. Okay, huyo ni Mbowe adai Peter Msigwa fidia ya milioni 5. Okay, bilioni 5. Okay, naam, hiyo ndio taarifa ambayo imeweza kutufikia Hapa mezani hivi punde kabisa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Basi bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyo tulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.